Kwa jina uniruhusu tu niseme jina yangu. Mimi naitwa Boni Khalwale kutoka Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso Sub County. Nimefika tu saa hii, unajua siku hizi tunafanya mpaka Sunday, Mr. Speaker, kwa sababu si unajua Ruto ametoa hii pesa ya shule, sasa tunalipa full school fees. Sasa nimetoka shule ndio nimefika. Mr. Speaker, I'm informed that motion ile iko ni kuhusu, one of the motions inamuhusu our coach Rigathi Gachagua being informed by one of the MPs, honorable member, a very learned one, full of history ya siasa ya Kenya hapa, amemuongelelea vizuri sana Rigathi Gachagua na akasema ya kwamba Rigathi stands impeached and unless court itafutilia mbali its impeachment, he cannot vie not only for the presidency but he cannot even occupy any government office. Hiyo ni sawa, lakini the best thing, Gachagua anaweza cheza na hajakatazwa kuwa captain. So in case come 2027, bunge power, bunge power, niko na ujumbe nataka kutuma hapa. In case kama 2027 among wale players 11 watakuwa wanacheza against one term president William Ruto, kama Gachagua atakuwa mmoja wao, bunge power, na atusaidie kupeana pass tufunge tubebe urais, si Gachagua atakuwa ametusaidia? Bunge power. So msibabaike kusikia Gachagua hata simama urais. The important thing is to make sure that Gachagua is one of the 11 players wale watacheza come 2020. Simuniambie come 2020, come 2020, 2027. Kama atakuwa player, and I can tell you without fear, if Gachagua will be one of the players, Ruto saa 3. Saa ngapi? Sokoi, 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 sokoi. Bunge power. Sasa Mheshimiwa Rais, kabla Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda sana, niruhusu tu nitumie Rais ujumbe fulani hapa. Juzi tu amesimama akasema bunge imejaa ufisadi. The president has already declared that the whole parliament is full of corruption. Na sisi hatuna mjasusi mkuu wa nchi ya Kenya. Wachaneni na huyu jamaa, amekula tu vitu zake. Bunge power, bunge power. Mjasusi mkuu wa nchi ya Kenya ni His Excellency the President of the country, na amechunguza akajua ya kwamba mbunge ni fisadi, the whole of MPs. Amedeclare hiyo. Now we want to tell the president that you now know that the parliament is corrupt. Unangojea nini? Vunja bunge, bunge power. Hiyo bunge vunja, as tunakupatia 42 hours, Your Excellency. Vunja bunge, itisha uchaguzi, fresh election, miezi 3 twende uchaguzi, bunge power. Ndio tukuonyeshe kifagio ni kufanya nini. We will clear all those MPs on, tuweke MPs wapya, na tukianza na wewe. And we want to tell you where corruption starts, Your Excellency. Wakati watoto waliona ya bunge imekuwa corrupt and you have compromised the parliament, executive and the judiciary, walivamia bunge. Your Excellency, after they stormed parliament carrying the undocumented document to be heard, because we believe the constitution of our country gives us permission to represent ourselves, if at all We feel we are not correctly represented. Walipoingia mbunge, Your Excellency, and I'm talking to none other than William Samoei Ruto. Ulijitokeza vizuri, ukasema watoto wameingia mbunge and they were not our people, ukawaita prisoners. What followed is killing them. We used to bury them. Sasa leo umeona ya kwamba chenye watoto walikuwa wanakuambia mbunge, leo unatoka unatuambia mbunge ni corrupt. Vunja. Unatuambia tufanye nini? Sisi tuko huku Ruben, unatuambia mbunge is full of corruption, tukusaidie nini? Vunja hiyo mbunge, tuende election after 3 months, tuweke watu wengine wapya. Bunge power. Mnakubali tuende election after 3 months, tufukuze hii watu? Wacha niende kwa Moses.
Nimekupea dakika 2.
Nimeona watu wakisema Moses Wetangula amefukuzwa kwao Bungoma ama Moses Wetangula amepotea njia. Wacha niongelelee hawa maspika wa nchi ya Kenya. Nimebahatika kuona Ole Kaparo akiwa spika. Nimebahatika kuona Justin Muturi akiwa spika. Nimebahatika kuona Marende akiwa spika, na saa hii nimebahatika kuona Wetangula akiwa spika. Kama kuna spika bure tumewahi kuwa naye Kenya hii ni one Moses Masika Wetangula. Unabeba bebwa huku ukienda women empowerment, hiyo ni kazi ya spika? Hiyo sio kazi ya spika. Wetangula, hiyo sio kazi ya spika. Kazi ya spika iko mbunge. Mara nakuona kwetu Kyuso unapeana pesa ya empowerment na bado watu ni masikini huko. Mara nakuona Mombasa unaongelelea vitu zenye hazina uhusiano na spika, na wewe ni lawyer, umesoma. Nchi ya Kenya, nikimalizia, kwa saa hii tumeongozwa na rais ambaye ni one term. Chini yake deputy president mwenye tuko naye saa hii ni Kithure Kindiki ambaye ni half term. Si ameingililia katikati? Half term. Bunge power. Hapa chini yao wameongozwa na wako na Raila Amolo Odinga ambaye anakulia his last handshake. Hana ingine. Bunge power. Kuna handshake ingine Raila utawahi ona. Take it from me. Serikali ya mwisho kuning'inia kwa koti ya watu Raila ni hii na una ingine. Panda kabisa ukaishia Bondo na ukae huko na tumesahau wewe. Yule mtu mwingine wako na yeye saa hii anajaribu kuwasaidia. And I want to tell the president that one term is a real slogan na hii haikuachi, and if you want to know, vunja hiyo mbunge, tuende election, uone vile tutafanya. Nikimalizia, as I conclude, nataka kuongelesha His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na His Excellency Rigathi Gachagua, na nisisahau Honorable Fred Matiang'i, nisisahau His Excellency Governor wa Trans Nzoia Natembeya, nisisahau Justin Muturi, former Attorney General, nisisahau Honorable Martha Karua na sisi wananchi, and His Excellency former Chief Justice Maraga. Niwaambie hivi, the only way we can unseat William Samoei Ruto is by being together come 2027. Kama you mean well, if one of them splits that group, then Ruto will go one term. Na mimi naongea hivyo nikiwa sibebi kura ya Ruto. Mimi ni mfuasi wa ODM. Wakati baba alivuka pande ile, nilibaki pande hii nikamwambia kula vizuri, fanya chochote, but ikifika 2027 tuachie.